Kwa hapa tunasubiri kuiona EP ni ya namna gani. Kwanza, how do you feel?
I feel good. Hichi ni kitu ambacho nimekuwa nikikisubiria kwa muda mrefu na nafurahi, nashukuru sana kwa mapokezi yenu. So nadhani time will tell nikifika mule ndani, kwa sababu nimekuwa nikifanya mazoezi kwa muda karibu wa siku 3 mfululizo. So hii ni moment ambayo nadhani nilikuwa nikiisubiri hata mimi binafsi. So I can't wait kuwapa watu kitu ambacho walikuwa wanakisubiri.
Ugumu gani ambao uliupitia mpaka kuja kufanikiwa kuiandaa EP ya Dar es Salaam?
Ugumu hakukuwa na ugumu sana kwa sababu mimi muziki naufanya natural, yani kila kitu kinakuwa rahisi tu kwa sababu situngi, naongea maisha yangu. So kwa watu wengine inaweza ikawa ni EP ya kawaida, lakini kwangu mimi ni maisha. So Dar es Salaam EP ni sehemu ya maisha yangu ambayo nimeamua kuja kushare na watu. Yeah.
Na umejipanga vipi kwenye masuala ya kudistribute kazi zako, kwa sababu sasa hivi vitu vingi sana vimehamia kwenye masuala ya digital?
Uzuri ni kwamba mabadiliko ya kuhamia kwenye digital kwangu mimi naona kama ni faida, ni kitu rahisi zaidi, kwamba imekuwa ni rahisi zaidi kudistribute muziki, haihitaji kuwa una haja ya kupitia vitu ambavyo zamani ilikuwa ni vigumu. So sasa hivi naona it's even rahisi zaidi kuliko hata compare to mwanzo ilivyokuwa. So kwangu mimi naona huu ndo muda sahihi wa kuwapa watu vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji.
Sasa last time ulitease kuhusiana na kwamba umesikiliza EP nyingi zilizotoka, lakini unahisi kwamba hamna kitu ambacho ulikipata. So kuna EP ya Dar es Salaam ya kwako umezingatia sana vitu gani? Na kitu gani ambacho labda pia ulikigundua kuna madhaifu gani ambayo sasa hivi wasanii wengi wanafeli kwenye EP zao?
Nikizungumzia kwa upande wangu kama msanii wa rap, huwa na heshimu sana waliotutangulia kwenye huu muziki, vitu ambavyo walivifanya. So ukifuatilia watu kwanza kina Professor J, kina Kaobama, walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanaweza kufanya muziki ambao hata let's say beki tatu, mfanyakazi wa ndani ambaye hajui kabisa mambo ya muziki wa kufokafoka akapenda muziki wake. Mifano iko mingi, wazee, yani muziki usiokuwa na mipaka. So niliona kabisa kwamba kuna kundi kubwa la wasanii ambao wanaimba muziki ya mipaka ambao najua ni wasanii wazuri, lakini mostly maudhui ya nyimbo zao yanawahusu wasanii wenzao labda, au unajua. So hakukuwa na mziki rafiki kwa ajili ya watu wote ambao utawakusanyisha. Hakukuwa na rap rafiki ambayo itawakusanyisha watu wote wa matabaka yote kupenda mziki mmoja. So katika Dar es Salaam EP hivyo ni vitu ambavyo najaribu sana kuvifanya, nimejaribu sana kuvifanya kwa mziki wangu uweze kuwafikia watu wote. Bwana, I think it's time.